Serikali imeanza ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, ujenzi ambao unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 3 kwa kuanza ujenzi wa majengo ya wagonjwa wa nje, yaani OPD. Mhandisi wa ujenzi wa mkoa wa Njombe amesema hayo katika ziara yake ya kamati ya siasa ya mkoa huo ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo. Taarifa zaidi na shuhuda wetu Christopher Philemon.
Ujenzi huo kwa awamu ya kwanza utachukua miezi 19 mpaka kukamilika kwake.
Gharama ya mradi ni bilioni 3,234,787,370. Muda wa kuanza ni tarehe 20 mwezi wa 7 2010, tarajia 20 mwezi wa pili mwaka 2018. Hali ya utekelezaji kama ulivyoona yuko kwenye maandalizi, lakini kazi ya uchimbaji wa msingi ndio umeanza.
Eneo lenye ukubwa wa ekari 78 limeshapimwa na kulipwa fidia kwa waliokuwa wanamiliki eneo hilo.
Lakini sio kulipima tu, eneo lote linalozunguka eneo la hospitali tumeandaa mipango miji, kwa sababu tusingependa eneo linalopakana na hospitali yetu likajengwa kiholela. Kwa hiyo tulichukua hatua ya kupanga eneo hili la hospitali, lakini pia na majirani zake. Lakini sasa tumekwenda kwenye hatua ya kulipima. Upimaji umeshafanyika na umekwisha sajiliwa rasmi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe anasema ujenzi wa hospitali hiyo ni ukombozi kwa wananchi.
Na ukizingatia sasa kutoka mjini kuja kwenye mji tumempanua kwamba kwa wale wanaokuwa wameshindwa matibabu kutoka Ludewa, maana yake watarufaa hapa, wa kutoka Makambako watarufaa hapa, wa kutoka Makete Wanging'ombe yenyewe watarufaa hapa. Ukizingatia na hili ilivyo hapa palivyo, naona tumeyatendea haki kabisa, pako vizuri.
Kamati hiyo imetembelea miradi mbalimbali ya maendeleo na kuupongeza uongozi wa mkoa wa Njombe kwa kusimamia miradi hiyo kwa umakini. Christopher Philemon, TBC Njombe.